Ya wanawake wote, kuwa mama ya mwanae na kufuta dhambi ya asili. Tunakuheshimu mama, mama wa damu azizi, kuwa mama ya mwanae na kufuta dhambi ya asili. Tunakuheshimu mama, mama wa damu azizi.
Karibu mpendwa msikilizaji na mfuatiliaji wa St. Gaspar Media katika kipindi cha tafakari ya Injili ya siku. Leo Jumatano, juma la 27, kipindi cha mwaka B wa Kanisa. Masomo ya leo. Somo la kwanza linatoka katika kitabu cha Mtume Paulo kwa Wagalatia sura ya pili aya ya kwanza hadi ya pili na aya ya 7 hadi ya 14. Na Injili kama ilivyoandikwa na Mtakatifu Luka sura ya 11 aya ya kwanza hadi ya 4. Karibu tusikilize Injili. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Luka. Yesu alipokuwa mahali fulani akiomba, alipokwisha, mmoja katika wanafunzi wake alimwambia, Bwana, tufundishe sisi kusali kama vile Yohane alivyowafundisha wanafunzi wake. Akawaambia, msalipo semeni, Baba, jina lako litakaswe, ufalme wako uje, utupe siku kwa siku riziki yetu, utusamehe dhambi zetu, kwa kuwa sisi nasi tunamsamehe kila tumwiaye, na usitutie majaribuni. Neno la Bwana. Sifa kwako, e Kristo. Ndugu zangu wapendwa katika Kristo, tumsifu Yesu Kristo. Sehemu hii ya maandiko matakatifu siku ya leo kutoka katika kitabu cha mwinjili Luka sura ya 11 aya ya kwanza hadi ya 4 yanaeleza wazi juu ya tukio muhimu katika imani ambapo mwanafunzi mmoja anamwomba Yesu awafundishe kusali au namna sahihi ya kuomba. Maandiko haya yamekuwa na athari kubwa katika maisha ya waamini, hasa katika kanisa Katoliki ambapo maombi yana nafasi kubwa na ya pekee sana. Yesu anawafundisha sala ya Baba Yetu ambayo ndiyo mwanga juu ya uhusiano wetu na Mungu na jinsi tunavyopaswa kuishi maisha yetu baina yetu sisi kama waumini. Ni wazi kwamba sala hii ya Baba Yetu ni sala yenye mjumuiko wa jumla ya maombi 7 ambayo kwayo huonesha uhusiano mwema uliopo kati yetu na Mungu na kwa njia ya sala na msamaha. Sehemu hii ya maandiko matakatifu inatufundisha umuhimu wa kusali hasa kwa kutumia sala aliyotufundisha Yesu Kristo mwenyewe ambayo ndiyo kielelezo cha sala zote. Kwa nafasi ya pekee, naomba tutafakari mambo muhimu matatu kutoka katika sala hii muhimu. Moja, umuhimu wa sala na maombi. Katika sala ya Baba Yetu, Yesu anatuonesha kwamba sala na maombi ni njia ya kuanzisha uhusiano mwema na wa karibu na Mungu. Tunamwita Mungu Baba Yetu, ikionesha upendo, huruma na ulinzi. Katika mafundisho ya Kanisa Katoliki, dhana hii ni muhimu. Maombi yanatakiwa kuwa na mawasiliano ya dhati kati yetu sisi na Mungu, ambapo tunamkaribia Mungu kama watoto wanavyomkaribia baba yao. Hii inatufundisha kuona umaana wa kusali na umuhimu wa kumwambia Mungu matatizo yetu, shukrani zetu, haja zetu na hata mahangaiko yetu. Maombi yanapaswa kuwa na mtazamo wa kujiweka mbele ya Mungu kwa unyenyekevu na imani kubwa. Mbili, kuhusu ufalme wa Mungu. Yesu anasema, ufalme wako uje, akisisitiza na kutufundisha juu ya umuhimu wa ufalme wa Mungu katika maisha yetu. Katika Kanisa Katoliki, ufalme wa Mungu ni dhana ambayo inachukua nafasi kubwa. Sala na maombi yanatukumbusha kuwa na mtazamo wa kutafuta na kuleta ufalme wa Mungu katika maisha yetu ya kila siku. Tunapomwomba Mungu ufalme wake, tujue wazi kuwa tunatakiwa kutenda mema kwetu na kwa wenzetu, ikiwemo kufanya matendo ya huruma na kutafuta haki. Hii ina maana kwamba sisi tunao wajibu wa kuishi kama mashahidi wa ufalme wa Mungu, tukilenga hasa kutenda mema na kuleta amani, furaha na mshikamano katika jamii zetu. Tatu, usamehevu na ulinzi. Katika kipande cha mwisho kabisa Yesu anasema tusiingie katika majaribu. Hili ni ombi la kutafuta msaada wa Mungu, hasa nyakati za majaribu dhidi ya Shetani. Kanisa Katoliki linaamini kuwa usamehevu ni msingi wa imani yetu. Katika sala tunakumbushwa dhana ya kusamehe, zaidi sana kuwasamehe adui zetu wote, hasa wale wote wanaotuwazia mabaya na wote waliotutendea mabaya. Yesu anatuonesha kwamba tunaposhindwa tunahitaji msamaha wa Mungu ili tuweze kushinda dhambi na majaribu. Hapa tunakumbushwa kuwa usamehevu unapaswa kuwa sehemu ya maisha yetu ya kila siku, si tu kwa ajili yetu bali kwa ajili ya wengine pia. Tukiwa na roho ya usamehevu au roho ya msamaha, kwa hakika tunaunda mazingira ya upendo na umoja katika jamii zetu. Si hivyo tu, bali tunajenga pia uhusiano mwema na Mungu muumba wetu. Kwani katika kusamehe sisi pia Mungu anatusamehe makosa yetu. Umuhimu wa msamaha. Ndugu zangu wapendwa, usamehevu ni dhana muhimu katika maisha ya waumini, hasa ndani ya imani ya Kanisa Katoliki, kwa Kristo na wote kwa ujumla, kwani msamaha ni msingi wa uhusiano bora na Mungu. Ikumbukwe kuwa katika mafundisho ya Kikristo, usamehevu unachukuliwa kama sehemu ya msingi wa uhusiano wetu na Mungu. Yesu mwenyewe alitufundisha umuhimu wa kuomba msamaha na kutoa msamaha. Katika sala ya Baba Yetu tunasema, tusamehe dhambi zetu kama nasi tunavyowasamehe waliotukosea. Hii inaonesha usamehevu unapaswa kuwa na mzunguko, ambapo tunapohangaikia msamaha ni wazi kwamba tunakaribisha uhusiano mzuri na Mungu. Msamaha pia huleta upendo na umoja. Usamehevu ni nyenzo muhimu katika kujenga upendo na umoja katika jamii. Wakati waumini wanapokuwa tayari kusamehe, wanaunda mazingira ya amani na ushirikiano. Hii ni muhimu katika familia, parokia na hata katika jamii zetu zote. Kusamehe kunasaidia watu kuachana na chuki na kutatua migogoro kwa njia ya amani. Hivyo huimarisha uhusiano wa kibinadamu na Mungu pia. Msamaha huleta amani ya ndani. Usamehevu unaleta amani ya ndani kwa waumini na watu wengine wenye mapenzi mema, kwani mtu akishikilia chuki au hasira anaweza kujisikia uzito wa kiroho na hisia za kutokuwa na amani. Kwa kusamehe, waumini na watu wote wanajikomboa kutoka katika vifungo na mzigo mzito moyoni mwao. Hivyo kwa njia ya msamaha tunapata uhuru kamili wa kiroho. Hii hutuwezesha kuishi maisha yenye furaha na kutimiza malengo yetu vyema kimwili na kiroho. Hivyo kama Wakristo tunaalikwa kufuata mfano wa Yesu. Hasa katika maisha yake, Yesu mwenyewe alionyesha usamehevu mkubwa na wa ajabu. Hata wakati akiteswa msalabani, alisema, Baba, wasamehe kwa maana hawajui watendalo. Rejea Injili ya Luka sura 23 aya 34. Kwa kufanya hivyo, tujue kuwa ni njia ya kuonesha upendo wa Mungu kwa wengine na kutimiza wito wetu wa kuwa mashahidi wa imani, yaani kuwa watakatifu. Hivyo tuombe neema ya Mungu na nguvu ya Roho Mtakatifu ili daima kwa mastahili ya damu azizi ya Bwana wetu Yesu Kristo iliyomwagika msalabani kwa ajili ya ukombozi wa ulimwengu mzima isipotee bure, bali ilete manufaa ya mwili na roho, hasa kwa kutujalia nguvu ya kuweza kukumbuka, kuthamini na kutambua umuhimu wa maisha ya sala na msamaha siku zote za maisha yetu kwa ajili ya kujenga na kudumisha jumuiya zetu ili daima zijawe furaha, amani na upendo, na zaidi ya yote kwa njia ya sala, ili siku moja tuweze kuurithi uzima wa milele. Na kushukuru kwa kutafakari pamoja nami Injili ya leo. Niliyekuletea tafakari hii ni mimi Fratel Simon Mhanga wa shirika la wamisionari wa Damu Takatifu ya Yesu kutoka Seminari Kuu ya Mtakatifu Gaspari del Bufalo, Kola, Morogoro. Itukuzwe damu ya Kristo!
Milele Amina.
Kwa kuwa Yesu kamwaga damu yake kwa watu wote, hata moyo wako uko kwa wenye matumaini, watu waliotengwa na familia na jamii, waliokata tamaa, Maria